Moro Online Media.
Leo tunataka tuzungumzie harakati za mtu mweusi Amerika.
Harakati
Za mtu mweusi Amerika.
za mtu mweusi Amerika.
Yeah, na asili ya mtu mweusi kule Amerika.
Ah, mablaki.
Tunataka tujue black people in America.
Watu wengi najua unamjua Jay-Z, unamjua nani, hao watu mablack.
Yeah.
Asili yao ilikuwaje kwaje mpaka wakapatikana Marekani? Nakumbuka uliniambia asili ilikuwa ni ya Muhindi mwekundu,
Yeah, asili ya Amerika kule ni ya Red Indians.
Red Indians.
Yeah.
Umeona, lakini sasa weusi walifikaje kule?
Walifikaje kule?
Ikawaje kawaje na vipi na vipi na vipi?
Na
Tuko na Chanzi mjengoni kwa ajili ya kulikamilisha hilo swala mpaka mida ya 10 za jioni, au vipi bana?
yeah.
Okay, straight to the point, sawa eh?
Yeah.
Kwanza watu weusi asili yao ni ipi? Mtu mweusi.
Yeah, asili yake
Asili ya mtu mweusi. Bongo au Afrika?
Afrika. Yeah, Afrika ndo bara pekee lenye rangi nyeusi.
Kweli?
Yeah. Na sio kwingine kokote.
Okay. Afrika.
Afrika, yeah.
Sasa okay, fine. Sisi asili yetu ni Bongo huku huku nini Afrika na vitu kama hizo.
Yeah.
Wale tuliendaje endaje Marekani? Ikawaje kaje tuko Amerika sasa?
Yeah. Of course kwamba mtu mweusi kupatikana Amerika tunahusisha sana na biashara ya utumwa.
Ah, slave trade, eh?
Yeah, slave trade.
Okay.
Na hasa hasa tunasema ile triangular slave trade or transatlantic slave trade.
Triangular slave trade, okay. Okay.
The trade which across the Atlantic Ocean.
Okay.
Kwamba ile ndio tunaihusisha sana na upatikanaji wa watu weusi Amerika.
Okay.
Na some historians wana conclude, wanasema kwamba kusingekuwa na slave trade basi mtu mweusi asingekuwa Amerika.
Kweli.
Yeah, asingekuwa Amerika. Kwa hiyo slave trade ni kitu ambacho kinahusishwa na upatikanaji na watu weusi au kuwepo wa watu weusi Amerika, kwa sababu watu weusi kwa asili ni Afrika. Kwa yeah, kilichowapeleka kule ama walipelekwa vipi kule ni kwa kupitia hii biashara ya utumwa, na hasa ni kama anavyozungumzia triangular slave trade ambayo ilianzia karne ya 15 kuelekea karne ya 16 na kuendelea.
Afrika. Okay. Trade. Okay. Okay.
Pale ndio imeshika kasi karne ya 16 na kuendelea, ambapo tunaona ma millions of Africans just were taken as slaves to work na America plantations and what and mines ambazo zimekuwa opened by the Europeans kule investors.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni jambo la msingi sana liweze kufahamika vizuri.
Okay. Okay, kumbe hii biashara ya watumwa ndio ilifanya mpaka watu tukaenda kule au vipi bana?
Yeah, biashara ya utumwa ndio ilipelekea kule. Yeah.
Lakini
Yeah.
hivi hii biashara ya watumwa ilianzaje anzaje? Unajua bana, tunajua kwenye history ya kulikuwa kuna biashara ya utumwa, lakini yenyewe ilianza, yaani mpaka ikaanza ilikuwaje kwaje?
Ya utumwa, sawa. Biashara ya utumwa hasa unaposema biashara ya utumwa tunasema ni ile process of buying and selling human being like any other commodity.
Okay.
That is a slave trade. Kitendo cha kumuuza binadamu kama bidhaa nyingine yoyote.
Okay.
Huyo ndio biashara ya utumwa.
Ah! Hatari sana.
Kwa hiyo Afrika walikuwa wanauzwa kama bidhaa nyingine yoyote. Na moja ya commodities ambayo ilikuwa inafuatwa na wazungu wa Afrika by then ni watumwa. Kwa hiyo watumwa, slaves, tunasema ni among of the commodities that taken by the Europeans in Africa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo unapozungumzia slave trade, basi hiko ni kitu ambacho kwamba kinahusisha uuzaji wa watu hasa wa Afrika by then. Sasa slave trade hasa unapotrace tunasema ni karne ya 15.
Okay.
Ingawaje imeshika kasi zaidi karne ya 16. Karne ya 15 imeanza slave trade.
Okay.
Karne ya 16 imeshika kasi.
Okay.
Na ilianza kimasiala sana.
Okay.
Tunaambiwa mwaka 1441, yeah, 1441, ya Portuguese explorer by the name Phillips Gonzales.
Okay. Okay.
Yeye alikuja na akiwa Captain Phillips Gonzales akiwa na wenzie akitokea Ureno, alikuja kutembelea pale West Africa.
Okay. Okay.
Yeah. Safari yake ilikuwa sponsored na mtu mmoja maarufu sana kule Portugal akijulikana kama the Prince Henry the Navigator.
The Navigator, Prince Henry.
Yeah, Prince Henry the Navigator.
Okay.
Yeye ndo alisponsor safari yake ya kuja ya Phillips Gonzales kuja Afrika.
Okay.
Tunaambiwa mwaka 1441 ye Phillips Gonzales alichukua watu 10 tu kutoka Afrika. Wakati anarejea kule Europe, Portugal, alibeba watu 10 tu alichukua.
Mablack house.
Black.
Okay.
Just kama servants, kama ile domestic servants, wafanyakazi wa ndani.
Wafanyakazi wa ndani. Okay.
Akarejea nao kule.
Okay.
Yeah. Na wengine kule kwa sababu alikuwa ashapeleka taarifa kule kwamba Afrika hakuna Christianity, hakuna nini, sema tunaweza tukawafundisha, akarejea kwenda ku preach the word of God kule.
Okay.
Lakini ilipofika kule, Waafrika katika kazi za ndani walionyesha ni watu ambao wachapa kazi sana.
Ni jamaa inapiga kazi.
Watu wanapiga kazi sana.
Okay.
So kitendo kile ika attract sana.
Watu nikiwapata kama ngapi?
Yeah. Sasa mnaweza nikafanya kazi zangu zikaendelea vizuri.
Yeah, okay.
Sasa ikazuka tabia, mtu akiwa anakuja Afrika, mtu anaagiziwa watu, bwana niletee watu 10. Kwa hiyo ni oda sasa, bwana niletee watu 10 kutoka Afrika.
Da. Bana niletee bana. Kama vile unamwagiza mtu da kuchukulia viatu nini.
Niletee watu. Sasa mtu anakuwa anapata oda kubwa, wewe umeniagiza watu 5, fulani kaniagiza watu 10, yule kule kaniagiza.
Okay.
Kwa hiyo najikuta tayari na watu 100.
Nasomba yani.
Mnanipa kabisa na mimi mwenyewe kuwafikisha, kwa sababu kuna gharama ya kuwafikisha.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sasa inabidi mnipe hata advance yangu ya kwenda kuwabebea watu kule kama domestic servants.
Hey.
Kwa of course kwamba trend ikaanza kukua kutoka watu 10, kadri siku zinavyokwenda idadi ikaanza kuongezeka ya watu waliokuwa wanachukuliwa kutoka Afrika kupelekwa Europe by then.
Okay. Do.
Lakini biashara ilishika kasi zaidi kama nilivyokuambia karne ya 16.
Okay.
Karne ya 16 tunaambiwa kwamba kwanza mwaka 1492 Christopher Columbus, yeah, discovered America.
Okay.
Aliweza kugundua kule Amerika.
Aligundua. Naam.
Na alipogundua Amerika akagundua vitu vingi sana.
Okay.
Kwanza akagundua kuna minerals na akagundua kuna fertile land America.
Okay. Okay.
So taarifa zilipofika Ulaya, most of the European nation just attracted to invest in America.
Walivutiwa.
Ya walivutiwa sana. Tunaambiwa mwaka 1492 mpaka mwaka 1505 Christopher Columbus alifanya safari zisizopungua 4 kule.
Okay.
Alifika maeneo ya Haiti, alifika maeneo ya Puerto Rico, alifika Jamaica, alifika Cuba, alifika Trinidad na maeneo mengine huko ambako aliweza kugundua kuna gold na fertile lands, ardhi ambayo haijawahi kutumika kabisa.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba wazungu, misafara ya wazungu sasa inaanza kuelekea Amerika baada ya kusikia taarifa hizo, kuna minerals na fertile land kwa ajili ya kwenda kuwekeza kule, ina ardhi yenye rutuba.
Naam. Kuna madini na ardhi yenye rutuba. Yeah.
So hiyo ndo safari sasa ikaanza hapo, slave trade.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo of course kwamba ni kitu ambacho inabidi kwamba kifahamike vizuri.
Okay. Sasa kwanza nilikuwa nataka niulize swali pale katikati.
Yeah.
Jamaa walipokuwa wakuja kuchukua, kwa hiyo ina maana hizi means za kuwachukua hawa jamaa sasa, yani wanakuja tu wanakubeba tu au ilikuwa wanafanya fanya?
Walikuwa wanashirikiana na African chiefs.
Ah, okay.
Machief kwa sababu no, babu zetu, na haikuwa rahisi kumkamata mtu tu mwenye akili zake, haikuwa rahisi.
Babu zetu hao. Okay.
Anaweza akakudhuru hata wewe mwenyewe sometimes.
Okay. Okay.
Kwa hiyo zilikuwa njia mbalimbali ambazo ziliweza kutumika by then.
Okay.
Yeah.
Okay.
Moja ya njia ilitumika ile kupitia ile through selling wars criminals.
Okay.
Yeah, prisoners of the wars sometimes walikuwa wanauzwa. Umepigana na jamii nyingine, mmekamata wale mateka, wanawauza.
Mmekamatwa, wanawauza. Okay.
Sometimes watu walikuwa wanauza domestic servants wao. Watu wanauza criminals mbalimbali, thieves, nani, wote walikuwa wanauzwa hao watu, kwamba usituletee vurugu katika jamii.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo ndo namna ambayo walivyokuwa na nani. Kwa wazungu wanapofika, lakini sometimes walikuwa wanabadilishana slaves, for example slaves 15, mtu anabadilishana na horse, farasi.
Okay. Farasi.
Yeah, leta farasi basi unabadilishana na watu 15, unampa yeye, anakuletea farasi, unampa watu 15, anaenda nao. Na walikuwa wajua anaenda wapi hawa watu. Kwa of course kwamba ni kitu ambacho inabidi kwamba kifahamike vizuri.
Da.
Hizo ni baadhi ya njia ambazo zilikuwa zinatumika Afrika kuwapata watumwa. Kwa hiyo wazungu walikuwa wanawakamata, wanawapeleka kule. Kwa hiyo millions na millions of Africans just were taken from Africa to the America, West Indies and North America. Walter Rodney anakadiria, anasema it was approximated about 15, more than 15 millions, more than 15 millions of the Africans just were taken from Africa as slaves, kama watumwa, mamillions.
15 million. Da.
Na hiyo ndio source ya underdevelopment of Africa, chanzo kikubwa sana cha kurudi nyuma Afrika, kwa sababu ndo nguvu kazi, manpower zao, na wachukuliwa kuanzia miaka 16 mpaka 35 inakadiriwa, watu wenye nguvu za kufanya kazi.
Manpower ilichukuliwa. Watu wenye nguvu za kushughulika.
Kwa hiyo of course kwamba iko ni kitu ambacho inabidi kwamba kifahamike vizuri, the way slaves walivyokuwepo kule.
Da.
Yeah.
Na hasa hasa nchi gani ambazo jamaa walikuja kuchukua hawa watumwa?
Nchi ziko nyingi.
Okay.
Moja ya nchi Ivory Coast.
Ivory Coast.
Ya Ivory Coast ni moja ya nchi.
Okay.
Senegal.
Senegal.
Ya ni moja ya nchi walikuwa wanachukua.
Okay.
Congo.
Congo.
Ya ni moja ya nchi. Angola ni sehemu walizokuwa wanachukua.
Okay.
Gambia ni sehemu hizo. Kwa hiyo ilikuwa ni Central na West Africa.
West Africa.
Ndio maana inahusisha triangular slave trade. Kwa huko ni maeneo ambapo walikuwa wanachukua na kuwapeleka kule katika nchi za Kiafrika huko.
Okay.
Yeah.
Bana. Sasa unajua kuna swali jingine liko nje kabisa, lakini na najiuliza hapa ikawaje mpaka ma Black America wakaanza kutokea sasa, like mzungu.
Yeah.
Si unajua zile yani hii mijamaa na yenyewe ikaenda kule nini. Anyway, it's all about harakati za mtu mweusi kule Marekani au vipi?
Yeah. Marekani, yeah.
Niko na Teacher Chanzi kutoka Chanzi Open School hapa, tuko naye tunazungumzia harakati za black people in America au vipi bana?
Yeah. Yeah.
Sasa huyu mtumwa ulikuwa labda unafahamu labda walikuwa kama kuuzwa hivi nini, kuna bei ngapi au pesa ngapi ambayo ilikuwa?
Yeah. Ilikuwa inategemeana na miaka.
Okay.
Of course kadri siku miaka ilivyokuwa inakwenda ni profitable trade.
Ah, okay.
Hii ni profitable trade.
Bana hii biashara kumbe kwa jamaa wanaongeza bei.
Inalipa zaidi. Na kadri ilivyokuwa inazuiliwa ndio inavyozidi kupanda bei yake.
Okay.
For example, tunaambiwa miaka 1600, miaka hiyo 1600s, mtumwa mmoja alikuwa anauzwa kwenye paundi 10.
Pound 10.
Yeah, paundi 10.
Okay.
Yeah, of course kwamba alikuwa anauzwa paundi 10 mpaka 1800.
Ukiconvert.
Miaka 1800 wa mtumwa mmoja alikuwa anauzwa kwenye paundi 27. Ila akifika kule New World, akifika America anaenda kuuzwa zaidi ya paundi 40. Zaidi ya paundi 40 ukimfikisha kule Amerika. Kwa hiyo ni inakadiriwa kwa mtumwa mmoja alikuwa anauzwa hivi.
Hello.
Yeah.
Hii biashara. Okay, hii biashara kuna kipindi ulisema ulizungumzia kwamba ilikuwa inajaribu kustopiwa.
Yeah.
Okay.
Hiyo tunaita abolition of the slave trade.
Yeah, kuna
Kwa miaka hasa karne ya 18, of course kwamba ilibidi waanze kuikomesha biashara ya utumwa.
Okay.
Yeah.
Ni nani wakina nani sasa hao?
Europeans wenyewe wao ndio walioanzisha na wao ndio walikuja kukomesha biashara ya utumwa.
Okay. Sasa kwa nini sasa wanataka kuikomesha tena kwa sababu oh.
Oh. Tunaweza tukahama kwenye mada hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Sasa ni unajua bwana, nakumbuka tulikuwa tunaongea kipindi kile kilichopita jinsi ambavyo watu mablaki walikuwa wanapata sana shida kule nini, unajua zile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hawa mablack people ambao wako Marekani ni visanga gani ambavyo walikutana navyo huko walipofika sasa?
Yeah. Yeah, okay. Sa kwanza yeah.
Maana kule najua ubaguzi bwana da.
Kweli kabisa. Na kwamba kwanza tufahamu hapa hawa watu weusi sababu kubwa ambacho kichowafanya mpaka hii biashara ya utumwa kukua. Hii ni kitu ambacho cha msingi sana.
Okay.
Biashara ya utumwa hii triangular slave trade kulikuwa na factor nyingi sana.
Okay.
Wazungu walipofika for the first time America hawakuwaza kumtumia Mwafrika. Kwanza walianza kuwatumia wale wale natives ambao waliwakuta America ambao tunaita Red Indians.
Ah, okay.
Yeah. Ndio wale wale walikuwa ndo wanawatumia kama wafanyakazi wao.
Baada jamaa kuingia waliowakuta wale.
Lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, Europeans just came to realize that the Red Indians were too weak.
Ah, hawana nguvu, wabovu.
Hawana nguvu.
Okay.
Yeah. Sasa wakaanza kuface just the problems of the labor in their investments.
Wanaweka biashara kubwa afu wafanyakazi wanazingua.
Yeah, ma plantation hakuna wafanyakazi. So the only way sasa ile ndio ikapelekea wageukia Africa. So the African just were taken to replace the Red Indians who were weak, ambao walikuwa dhaifu sana katika kufanya kazi.
Chungulia kwa. Okay. Okay.
Kwa hiyo kwamba mbadala wa Red Indians ni Africans. Na sababu nyingine wanasema kwamba kwa nini wasingeenda Amerika, wasingeenda Europe kwenda kuchukua wazungu wenzao.
Yeah.
Wazungu walikuwa wanawatumia wenzao wale especially prisoners, yeah, wafungwa.
Ah, okay, wafungwa ni.
Lakini wale walikuwa wanatoroka, walikuwa clever, walikuwa wanaweza kutoroka, wanacheza deal na ship captain, wanatoroka, wanarejea kule.
Yeah, watu. Okay.
Kulikuwa na sababu kama mbili ambazo zilizofanya kwanza wasiendelee kutumia wazungu wenzao. Kwanza ni ile tunaita white superiority complex, kwamba wazungu wenyewe wanajiona kwamba whites is superior race and the black just as servants of the whites.
Da.
Sasa ile kwamba hatuwezi kumtumikisha mwenzetu wakati we are superior race na black ndo inferior race.
Mwenzetu si wazungu bana.
Kwa hiyo blacks kwamba should be a servants of whites.
Kwa hiyo ni moja ya sababu ile superiority complex, race superiority complex. Lakini the second one ile geographical position, kwamba Africa and America we are too close geographical.
Oh, okay.
Yeah, ni karibu sana.
Okay.
Ukiangalia wapi pa kwenda haraka Africa, yeah, West Africa ni karibu zaidi ukicompare na other parts of the world.
Faster. Okay.
Kwa nayo ni moja ya factor ambayo ilifanya kwamba wazungu waje Africa just to take slaves.
Okay. Okay.
Lakini kingine tunasema ile energetic factor. African were very strong.
Strong, yeah.
Yeah, strong. Wana uwezo wa kufanya na washakuwa na experience now.
Ugali.
Yeah, kwa of course body morphology ya Africa ile yote ka attract European.
Jamaa mbavu nini?
Yeah, of course kwamba waweze kuja kuchukua watumwa na kuwapeleka kule. Lakini kingine it was a more profitable trade. So most of the European traders by then engaged in this trade for the sake of accumulating more profit.
Mifanya biashara hii sasa.
Yeah, fanya biashara kubwa sana.
Wakasema da bana, kumbe kuna biashara fulani faster tu.
Yeah, of course kwamba tunaweza tukawa matajiri kwa haraka haraka. Yeah, ni hivyo trade never seen before.
Na
Lakini ilikuwa more profitable to the Europeans. Na ilikuwa na advantage kubwa sana kwa wazungu. Na Afrika wameplay part kubwa sana hata kwa maendeleo ya Amerika.
kwa maendeleo ya
Yeah, of course kwamba Waafrika mchango wao kwa maendeleo ya Amerika, wao ndo walikuwa producers of the raw materials for the American industries.
wanapiga kazi sana.
Yeah. Wao ndo walikuwa laborers kwenye ma plantation mines industries in America. Kwa ni mchango wao Afrika. Lakini not only that, Waafrika wameparticipate kwa kiasi kikubwa katika American War of Independence.
Kweli eh?
Yeah, uhuru wa Marekani katika ile vita.
Uhuru wa Marekani.
Wale wa Amerika waliwashawishi wa Afrika, tusaidieni tupambane na Mwingereza. Akiondoka nyinyi mtakuwa huru.
Aha.
Yeah, Waafrika waliparticipate katika ile vita. Lakini unfortunately baada ya uhuru mambo yakaendelea kuwa yale yale. Kwa hiyo iko ni kitu ambacho inabidi kwamba kifahamike vizuri. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba Mwafrika tangia amefika, since the arrival in the new world, Mwafrika alikuwa ni mtu wa kupata tabu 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 tabu. Haikuwa rahisi, inajuta.
Unajuta yani.
Kwa hiyo nimezungumzia kwamba Waafrika walipata tabu sana walitokea walivyofika kule. Unaambiwa tena hiyo nilikwambia milioni 10, more than 15 millions of the Africans ambao ndio wame reached in America.
Waliofika kule.
Inasemekana kati ya asilimia 10 mpaka 15 yao wengine walikufa njiani kwa sababu ya ujeuri, unatupwa kwenye maji. Ukimwona mwenzio ametupwa baharini, wewe inabidi utulie tu.
Unakuwa mpole.
Umefungwa minyororo, umekamatwa, umefungwa minyororo. Ukienda katika pwani ya Ivory Coast pale unakuta kuna andaki kubwa zaidi ya kilomita 10 unatembea chini. Ukitokea tunatokea baharini ambapo kuna meli zinawasubiria, mnapakiwa, mnaelekea huko Amerika. Ni ngumu kuescape. Kwa hiyo ilikuwa very sad.
Mnatembea afu mna minyororo.
Na minyororo ya very sad. Kwa of course kwamba ni kitu ambacho inabidi kwamba kifahamike vizuri. Babu zetu waliteseka sana katika utumwa huu, na hiyo ndio imepelekea maendeleo ya Ulaya na Amerika kwa ujumla na underdevelopment of Africa. Walter Rodney anasema kwamba katika kitabu chake alichokiandika, Professor Walter Rodney, historian mkubwa sana, hakuna historians ambaye hawezi kumjua Walter Rodney. Aliandika kitabu How Europe Underdeveloped Africa by the 15th Century.
Okay.
Yeye anasema kwamba by the 15th century the level of development between Africa and Europe were more or less the same, yalikuwa sawa ama yamepishana kidogo. But from that point onwards the widened gap of the development between Africa and Europe emerged.
Kweli? Okay.
Lakini one of the reason why tunazungumzia kwamba ile coming of the whites and the slave trade.
Ah, kumbe miaka ya karne ya 15 tulikuwa hatuko mbali sana kimaendeleo Marekani na Afrika, Ulaya na Afrika.
Yeah. Sa kimaendeleo. Yeah. Ulaya na Afrika. Yeah.
Kumbe jamaa baada ya kuingiza wenyewe wakapanda, sisi tuka drop.
Tuka drop kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ndo historia nzima. Uliniuliza swali.
Ya mavisanga bwana, shida.
Yeah, matatizo gani waliface kule Afrika? Asema matatizo mengi sana. Unaweza ukagawanya matatizo hayo kijamii, Unaweza kugawanya kisiasa na kiuchumi vile vile.
Okay.
Lakini one of the problems by that African or Afro-American faced in America, that the Africans had no right to vote and to be voted.
Hawana haki ya kupiga kura wala kupigiwa kura.
Piga kura, yeah, just to stand as a candidate, ilikuwa haki hiyo completely Africans were denied. Kwa hiyo na waliweka hivyo, Mwafrika alikuwa hawezi kupiga kura kule, na waliweka sheria, hawakuambia direct kwamba hamwezi kupiga kura, ila vigezo ambavyo waliviweka vigumu sana, automatic vinawaondoa katika hiyo voting system.
Da. Vigumu.
For example, waliintroduce kitu kinachojulikana kama literacy test.
Ah.
Ili upige kura lazima ujue kusoma na kuandika,
Sasa mmechukua watumwa, tumesoma wapi sisi?
na most of the Africans by then walikuwa they knew nothing how to read, how to write. At the end of the day huwezi kupiga kura. Lakini sio hivyo tu, walianzisha kitu kingine kinachojulikana kama grandfather clause. Grandfather clause maana yake kwamba ili upige kura lazima uwe na historia, babu yako awe alishawahi kupiga kura katika election za nyuma.
Ah, jamaa bana.
Kwa hiyo at the end of the day Waafrika wakajikuta kwamba haki hizo wanazikosa.
Hamna.
Yeah. Lakini sio hivyo tu, tunazungumzia haki ya kuunda vyama, for example trade unions. Waafrika walikuwa hawana haki ya kuunda vyama vya wafanyakazi ama kujoin vyama vya siasa na association nyingine.
Ah.
Kwa of course kwamba ni jambo ambalo la msingi sana, lakini tukienda kijamii zaidi, Waafrika hata ile haki kwamba the intermarriage between Africans and the Europeans completely prohibited.
Ase.
Whites and the Africans ilizuiliwa, hakuna intermarriage, huwezi kumuoa mweupe.
Huwezi kuoa baba. We.
Waafrika wataoana kwa Waafrika, wazungu wataoana kwa wazungu. Hiyo kijamii ilipigwa marufuku kabisa. Lakini sio hivyo tu, ubaguzi ulienda mbali zaidi hata katika means of transport, mabasi.
Eh.
Ukipanda kwenye basi kuna white seat and a black seat.
Na blacks.
Kwa of course even katika terminal, hotel, beach na maeneo mengine za starehe, entertainment places, kuna pande zimegaiwa.
Kuna pande.
Hata unaposubiria basi vile vile kuna pande zimegaiwa, hapa for blacks, hapa for whites. Kwa of course kwamba hiyo ndio situation iliyokuwepo kule. Usimwone leo 50 Cent ana enjoy, basi babu zake walitoil sana katika kuipigania haki hiyo.
Anatamba.
Kwa of course kwamba ni kitu ambacho inabidi kwamba kifahamike vizuri. Labda nikupe tukio moja, incident moja ambayo very famous, ilitokea mwaka 55. Mwanadada mmoja anajulikana kama Rosa Parks, Lady Rosa Parks, pale katika mji wa Montgomery alisimama katika bus terminal, alikuwa anasubiria usafiri.
Okay.
Basi ilipofika akapanda. Alipopanda ilibakia siti moja tu, lakini ya white. Dada yule alikaa
City ya white.
ya white, yeye ni black, alikaa.
Yeye ni black. Aha.
Konda hakumwambia chochote kwa sababu alijua kwamba huyu dada anajua wajibu wake.
Okay.
Kituo kinachofuatia mzungu akapanda.
Uh-huh.
Huyu dada anatakiwa ampishe mzungu ili mzungu akae katika siti pale, yeye asimame.
Yeah.
Dada alikataa. Baada ya kukataa, zilitokea vurugu mpaka polisi ilienda polisi na alikamatwa. Kwa nini amekataa kunyanyuka katika kiti cha mzungu? That is situation happened. Tena mwaka 55 tu, sio mbali sana.
Kweli?
Ya mwaka 1950 bado hatujapata uhuru.
Bongo tushapata uhuru? Bado ilikuwa
Mwaka 1955. Just imagine. Hiyo ndio situation. Katika education hakuna shule yoyote ambapo shule zilitengwa. Kuna slave schools na white schools.
Shule za watu weusi ambao ni watumwa.
Yeah, na watumwa ambao shule zao. Siku moja mwanafunzi mmoja alifaulu wa Kiafrika, aliingia katika college moja kule Mississippi. Wanafunzi wa ile college ya Mississippi waliandamana wazungu wakipinga black, kwa nini tunachanganywa na monkey ndani ya shule, ndani ya chuo? Walipinga kwa sababu ndo black peke yake, kwa nini tunachanganywa na monkey? Gavana wa Mississippi akijulikana kama Ross, Gavana Ross, kuwatuliza wanafunzi wale, aliwaambia Kosa hili halitojirudia tena. Kwamba nazungumzia kwamba no any black students that could join in any education institution here in Mississippi when I'm in governor.
Hey.
Hatoingia mwanafunzi wote mweusi katika hapa Mississippi mimi nikiendelea kuwa gavana. Kwa tulieni, ondoeni huyu, tunamuondoa na huyu hatoingia yote. Just imagine. Kwa hiyo ni situation ambayo black unaweza ukawa na pesa yako lakini wasikupangishe nyumba, huwezi kupata nyumba vile vile. Lakini vile vile katika hotel unaweza ukafika katika hotel na vile vile hauhudumiwi kwa sababu ni mweusi, kwa sababu kuna black hotels vile vile, clubs of course kwamba na pubs na whites, watu walikuwa separated kabisa. Kiuchumi wa Afrika, zile better employment opportunities just for whites, ajira zote nzuri, nafasi za ajira nzuri, zile nafasi ni kwa ajili ya wazungu tu, sio Mwafrika. Waafrika walinyanyaswa kazi zao, labda kuingia kwenye migodi huko mashambani, yale wapi. Tunaambiwa Afrika walau walipata relief during the reign of the Abraham Lincoln.
Kidogo kuna afadhali.
Kidogo walipata afadhali wa Afrika Lincoln alipoingia madarakani mwaka 1861 mpaka mwaka 1865 alipouawa. Na sababu ya kuuawa kwa Lincoln kutetea, kwa sababu aliwapa Waafrika haki zao zote. Ndio maana Lincoln anasimama kama baba of democracy.
Okay.
Abraham Lincoln, baba wa demokrasia, kwa sababu yeye katika utawala wake ndipo alipokomesha slavery, utumwa Amerika kule.
Okay.
Kwa of course kwamba ni kitu ambacho na wazungu walichukia kiasi kwamba walikuja baadaye kumuua Lincoln kwa kuonekana kama ana favor wazungu, ana favor blacks, kwa sababu haki za kupiga walizipata Waafrika. Baada ya kifo cha Lincoln mwaka 1865 kupigwa risasi, Waafrika waliendelea na humiliation, torturement, exploitation, oppression mpaka of course miaka ya 70 80 ndo Afrika at least haki nyingi wa Afrika wameanza kuzipata, lakini situation real was too bad by then.
Unajua nimefreeze hivi. Unajua kuna muda fulani nakuta jamaa tunavyowashobokeaga yani zile.
Na unajua kwa nini tumezungumzia part hii?
Eh?
Kwa sababu uliniambia unapenda sana America.
Ah, mwanangu, ngono na da. Ah. Napenda nchi tu lakini bwana jamaa basi nimegaili. Muda unakimbia sana.
Yep.
Chanzi hii nafikiri itabidi tuendelee kuimalizia siku zingine maana ni tamu sana, alafu tukiikimbiza hii utamu tutauacha huu bana. Nasema jamani tulipata shida sana.
Vibaya. Hali ilikuwa tena tunaambiwa wakati wa Great Depression, anguko la uchumi mwaka 29 mpaka 33, pale hali wa Afrika ndo walipata tabu mno mno. Hali ilikuwa ni mbaya sana, hakuna anayemtambua Mwafrika. Mwafrika anaonekana kama ni just a monkey, nyani.
Nyani.
Tutaenda mbele, nitakuonyesha hip hop ilipozaliwa. Huku ndo naelekea hip hop
Okay. Hip hop ilikozaliwa.
ilipozaliwa, ndo harakati hizi ndo zikazaa hip hop.
Kuna vitu vingi sana Chanzi sasa.
Yeah.
Yaani huku kwingine mbele huku kama patamu sana hivi, yani patamu sana hivi.
Yeah.
Kuna sitaki tuendelee.
Sawa.
Nataka tusiendelee kwa sababu kwingine ni kwa moto zaidi, lakini nataka ututajie tu vichwa kama vitano vya watu ambavyo kwenye historia vilitukomboa sisi wa Afrika kule Marekani.
Sure.
Huku kwingine tuache kabisa sababu huku ni kukubwa sana. Tutakuendelea wiki
Kule vichwa kama vitano vya Afrika.
vya Afrika. Yeah.
Wa kwanza namzungumzia Marcus Garvey.
Okay.
Yeye aliunda movement moja inayojulikana kama Back to Africa Movement.
Back to Africa movement.
Yaani ilifika point wa Afrika walikata tamaa kabisa kwamba hatuwezi kupata haki zetu huku, bora turejee Afrika.
Nyumbani.
Ndipo Liberia ilipozaliwa. Takuja kuzungumza huko.
Okay.
Yeah, huyo Marcus Garvey.
Okay.
Mtu wa pili naweza kumzungumzia Webb Du Bois.
Yeah, William Du Bois ambaye alikuwa katika movement ya Pan-Africanism.
Pan-Africanism, yes.
Yeah. Naweza kumzungumzia William Sylvester ambaye ni founder wa Pan-Africanism mwaka 1900. Yeah. Namzungumzia Martin Luther King katika Civil Rights Movement, famous one.
Kweli.
Tutaenda kuzungumzia I Have Dream ya Martin Luther King.
Yes. Okay.
Mwanaharakati mkubwa sana. Tutamzungumzia mtu kama Malcolm X.
Malcolm X.
Yeah, Malcolm X.
Okay.
Malcolm Little. Hasa jina lake Malcolm Little.
Okay.
Yeah, baadaye akachange baada ya kuwa kuslim ndo akajulikana kama Alhaji Malki El Shabazz.
Okay.
Yeah, tutaenda na
Huku.
kuna Booker T Washington.
Okay.
Yeah, ni black, black wa black.
Black huyo.
Wako wengi sana. Tunaweza kuzungumzia katika hizi harakati.
Oh.
Lakini hatuwezi kumwacha mwanadada Rosa Parks.
Huyo aliyekataa.
Ah, kataa nani mwanaharakati mwanamke naye hatuwezi kumwacha.
Safi. Safi safi.
Lazima tutambue mchango wa wanawake katika kukomboa ya kule watu weusi mpaka wamepata haki zao.
Safi safi.
That is the situation happen.
Hivi chance turuke. Sasa hivi tuguse kidogo. Sasa hivi mtu mweusi Marekani. Kidogo sana.
Yeah.
Nataka nijue sasa hivi mtu mweusi Marekani anaweza kutamba kidogo.
Sasa hivi anatamba sana, tamba sana.
Sasa hivi anatamba.
Ubaguzi upo na huwezi kuisha siku zote. Ubaguzi upo na huwezi kuisha. Yaani ubaguzi ni nature, ipo hivyo. Wewe angalia Trump for example.
Yeah. Jamaa. Yeah.
Kwa ndio nakwambia angalia speech za Trump. Ndio nakwambia ubaguzi hauwezi kuisha.
Yule jamaa tena ndo anaonekana kabisa wazi yani.
Yeah, utapungua tu ubaguzi, sio kuisha.
Kweli?
Yeah, sio kuisha. Kwa sababu si watu wamepambana sana kuhusiana na masuala ya kibaguzi, kuyapinga ubaguzi. Watu wanapata haki zao, lakini still kuna miji Mwafrika mzungu tu anaweza akachukia. Wewe unasikia tu kule mtu kwamba mzungu whites amechukua tu bunduki ameenda kwenye casino ya Afrika amewashuti. Ubaguzi.
Da.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo situation ambayo ipo, lakini ukicompare na time before, karne ya 19, karne ya 20, ukicompare na 21st century today, of course they are different.
Kuna.
Wa changes, Waafrika leo wana enjoy sana kule, au vipi?
Yeah.
Waafrika wameshika uchumi mkubwa sana katika watu, au vipi? Waamerika ambako Waafrika ambako wamekuja kushika nchi. Obama pato ameona rais Mwafrika mweusi wa kwanza, si ndio? Yeah, of course kwamba hiyo, lakini ni dream za Martin Luther King.
Okay.
Yeah.
Da.
Kwa of course kwamba ni vitu ambavyo vya msingi sana viweze kufahamika. Kwa hiyo situation was too bad. Nimesema kwamba harakati hizi zilikuwa kubwa zaidi baada ya kwamba mtu mweusi amepelekwa kwa wingi zaidi baada ya kugundulika kwa Amerika na Christopher Columbus mwaka 1492.
Sawa. Okay. Okay.
Lakini nikasema kwamba hizi harakati zilianza mwaka 1441 na watu 10 tu wa Afrika 10 tu ndo walibebwa na kapteni mmoja wa Kiportugal akijulikana kama Phillips Gonzalez.
Okay. Walibeba, yes. Samahani hapo hapo, huyu kapteni alikuja Afrika kwa nini?
Yeah. Exploration purpose, utafiti.
Aha.
Yeah, walikuwa wanataka kuexplore just to know what is inside Africa.
Okay.
Kwa hiyo by then watu walikuwa wanafanya exploration kwamba kuna wapi kuna gold, wapi kuna nini, kutaka kujua resources found in Africa.
Okay, sawa sawa. Okay, sawa, huh? Okay.
Kwa hiyo sasa aliporejea na wale watu 10 aliwapeleka kama domestic servants, lakini hasa kwa alimpelekea nani? Alikuwa anawarejesha, anampelekea Prince Henry the Navigator who sponsored his voyage in Africa.
Safari yake ya kuja Afrika.
Yeah, Prince Henry the Navigator. Jamani, famous sana Henry the Navigator. Henry the Navigator ni nani huyu? Ni Henry the Navigator? The son of the King John of III of Portugal, mtoto wa mfalme John wa tatu wa Ureno. Yeye amejizolea umaarufu mkubwa Henry the Navigator kwa sababu he was the first to establish the School of the Navigators in Europe pale Lisbon. Yeye ndo mtu wa kwanza kuanzisha shule ya mabaharia Ulaya.
Okay.
Ndio maana anajulikana kama Navigator.
The Navigator.
Kwa amesponsor safari nyingi sana za explorers wa Kireno mbalimbali kwenda maeneo mbalimbali.
Okay.
Of course kwamba ndio maana jamaa Chukulia umaarufu sana, sifa nyingi sana kwamba Henry the Navigator. Kwa of course kwamba ni kitu ambacho inabidi kwamba kifahamike vizuri. Kwa hiyo ndo situation ambayo ilikuwepo kwa ujumla na hali ambayo ilikwenda kule. Nafikiri kipindi kijacho tunafikiri tutaenda mbele
Sana sana, kuna vitu vingi sana vya kuongelea.
tukazungumzie njia zao, walitumia njia zipi kujikomboa.
Yes, njia zipi kujikomboa hao jamaa?
Very sad I say.
Yeah.
Watu walikuwa tortured sana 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 sana.
Waliteseka sana babu zetu
Usione tu watu walivaa minyororo, ndio maana ukiona hata hip hop ile watu wanavaa minyororo
Wanaenzi
just to show feelings. The chains.
Macheni yale, kumbe napiga micheni mikubwa nini. Ah,
Kulikuwa na matatizo mengi sana waliowakumba watu weusi kule Marekani, lakini nimesema kwamba Waafrika tangia kufika kwao, kwanza kilichowafikisha kule watu weusi nimesema kwamba ni slave trade na hasa ya utumwa, na hasa ni ile triangular slave trade ama transatlantic slave trade.
Naam, slave trade, biashara ya utumwa, of course. Trade, okay. Okay,
Lakini tukasema kwamba since their arrival in the new world or America,
tokea walivyofika kule.
Waafrika hawakuwahi yani kuishi kwa furaha.
Okay,
Maisha yao mengi ni katika mateso zaidi.
no, yeah, no.
Waafrika walinyanyaswa, wa Africans just were isolated in all aspect of lives.
Okay.
Waafrika walikuwa oppressed in all aspect of lives, nyanja zote za maisha, political, economical and social.
Okay. Okay. Okay.
Kwa Waafrika kila nyanja walikuwa wananyanyaswa.
Okay.
Tukasema kwamba for example, moja ya tatizo la kisiasa waliokumba Waafrika ile, of course the Africans had no right just to vote and to be voted.
Oh yeah.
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 Lakini kasema kwamba haikuwa direct kwamba Waafrika kwamba wameambiwa kwamba usipige kula ama usipigiwe kula.
Okay.
Ilikuwa kwa njia fulani ambazo indirect way. For example, nikasema kwamba ni ile literacy test.
Ndio. Litmus test, sawa.
Yeah. Ili upige kula lazima ujue kusoma na kuandika.
Naam.
Na aliyakuwa wazungu walikuwa wanajua kabisa Waafrika wengi hawajaenda shule.
How? Yeah, yeah.
Kwa at the end of the day Waafrika wakajikuta kwamba wamekuwa isolated katika aspect hiyo.
Ni kweli. Yeah, yeah.
Lakini tukasema katika masuala mazima ya kiuchumi, uchumi kule Waafrika walikuwa hawana uwezo wa kupata kazi nzuri.
Okay.
Kazi zote nzuri, better employment opportunities just for whites.
Ndio kwa ajili ya watu weupe.
Yeah, Waafrika walikuwa mashambani, labda kwenye migodi huko, kazi ngumu ngumu, manual works.
Okay. Yeah. Yeah, yeah.
Of course kwamba ni kitu ambacho inabidi kwamba kifahamike vizuri.
Oh yeah.
Lakini tukasema vile vile kijamii, social. Waafrika social, tukasema kwanza Waafrika walibaguliwa katika means of transport, masuala mazima ya kwenye basi.
Okay, ndio. Kabisa.
Nitoa incidents moja, tukio moja pale mwaka 1000, ilikuwa tarehe 1 Desemba mwaka 1955.
Ndio. Mwanadada yule.
Mwanadada Rosa Parks, Mrs.
Okay.
Rosa Parks, alipanda basi.
Okay.
Katika basi kuna siti za wazungu na siti za watu weusi, lakini yeye alikuta kuna kiti kimoja tu cha mzungu, lakini amepanda katika ile basi akakaa.
Weusi. Naam, naam. Naam.
Terminal inayofuatia anatakiwa mzungu anapanda, anatakiwa asimame, na dada alikuwa amechoka sana, ametoka kwenye mizunguko yake, alikataa.
Naam. Yes.
Ilipigwa simu polisi na alikuja alikamatwa.
Yes.
Kwa ni moja ya changamoto kubwa ambao Waafrika waliface kwa kipindi kile.
Okay.
Lakini tukasema katika education vile vile naye Waafrika waliface changamoto katika mbalimbali katika masuala ya education.
Okay.
Na nikatoa incidents moja nikasema kuna kijana mmoja wa Kiafrika alichaguliwa katika college moja kule Mississippi. Yeah, of course kwamba ambapo alipoingia alikuwa ni black students peke yake katika kile chuo.
Yes. Yeah, yeah, yeah.
Wanafunzi wa kizungu walivyochanganywa na mtu mweusi ilibidi waandamane, wafanye vurugu.
Yes.
Na nikasema kwamba gavana wa Mississippi, kwamba anazungumzia anaitwa Gavana Ross Barnett.
Okay.
Yeah, Ross Barnett aliwaahidi watu, alikatoa speech yake.
Okay.
Yeah, na speech ambayo alisema pale ni kwamba hakuna mwanafunzi wote wa Kiafrika ama mweusi atakayeingia katika chuo hapa Mississippi nikiwa mimi ni gavana. No any black students who could join in any education institution here in Mississippi while I'm in governor.
Okay. Yep.
Of course kwamba ni moja ya changamoto. Kwa hiyo nikasema katika masuala ya housing, mtu unaweza ukawa na pesa, lakini masuala ya clubs, masuala ya hotel na mambo mengine ni vurugu tupu.
Ni vurugu tupu.
For example, masuala ya hotelini, mtu anafika na pesa zake lakini hahudumiwi kwa sababu ni blacks. Kwa hiyo ni situation Waafrika kwa kifupi ilikuwa ni very sad.
Ni shida sana.
Labda nikupe incident moja ilitokea mwaka 1965.
Naam. Yep.
Martin Luther King alikuwepo katika hotel moja kule katika mji wa Alabama, katika kitongoji cha Selma, Alabama.
Okay. Alabama. Yes.
Martin Luther King alikuwa amesimama katika hall moja la hotel, entrance hall, eneo la kuingilia pale.
Kuingilia, yep.
Basi alikuwa amesimama tu, akaja mtu mmoja tu mzungu huko kwa chuki tu, hajamfanya chochote, akaja akamgonga kichwani, yaani kwa chuki tu.
Okay.
Na naambia kwamba Martin Luther King aliumia sana. Kwa ni vitu ambavyo ni chuki ambazo walizokuwa nazo watu wazungu dhidi ya Waafrika.
Da.
Sasa of course kwamba kama unavyojua siku zote, the more you exploit people, the more you oppress the people, the more become conscious.
Kiukweli wana
Sasa Waafrika ilibidi sasa waanze kutafuta zile alternatives way,
njia sasa mbadala. Watafanya vipi
ili waweze kujikomboa.
wajikomboe kwenye swala hili,
Yeah, kila sekta nimesema wametengwa, hata katika masuala ya intermarriage, ndoa completely was prohibited, just the intermarriage between blacks and whites.
kwenye ndoa? Haitaki kuoa mzungu au kuolewa na mzungu.
Haiwezekani. Kwa sababu gani? Kwamba whites just a superior race, na ukioa watazaa mulattoes, na always mulattoes manake ni mixed race, ndio hao tunaita Afro Americans, yeah, Africast.
Yeah. Kasti mara nini? Yeah, Africans.
Ile ina dilute our race, wanasema ina dilute our race, ina distort our race, wakati whites ni God chosen people, wanavyoamini hao ni superior race na God chosen people, na blacks just always are servants of the whites.
Yeah. Ndio wanavyoamini wenyewe, watu waliochaguliwa na Mungu.
Of course kwamba ni vitu ambavyo vilikuwa hivi very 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 bad situation by then, ya miaka hiyo.
Da, miaka hiyo. Sasa umesema kwamba mwisho wa siku jamaa walichoka, ikabidi waanze kutafuta hizi njia sasa za kujaribu kujikomboa kwenye hali hii,
Sasa kujikomboa sasa hii hali hii sasa. Okay, tutazungumzia sasa zile ways, methods ambazo zilikuwa applied by the blacks, Afro Americans, yeah, Africans, ya Waafrika weusi, Waamerika weusi, yeah, mtu kama Obama tunamwita ni Mwamerika mweusi, yeah, Black America.
njia. Okay. Waamerika weusi sasa. Okay. Black America. Okay.
Of course kwamba watumia njia nyingi sana.
Okay.
Moja ya njia kubwa ambayo walitumia watu weusi kule kuweza kujikomboa, walitumia njia kwanza za kuunda zile association, formation of the association and a movement mbalimbali.
Okay. Okay. Okay.
Kwa association mbalimbali zikaweza kuundwa na watu mbalimbali, lengo wapambane na matatizo yao waweze kujikomboa na hali mbaya.
Okay.
Na hizo association, for example, tunazungumzia ile Montgomery Improvement Association ambayo iliundwa na mtu anayejulikana kama Martin Luther King na Reverend John Duff.
Okay. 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 Mchungaji.
Ya mchungaji John Duff waliweza kuunda pale Montgomery, na hii hasa walikuwa wanapambana na wao ndio waliorganize hata maandamano na demonstration na riots za mwaka 55 baada ya dada kukamatwa na polisi, ubaguzi wa kwenye mabasi.
Okay. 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 Okay.
Ya ilikuwa hii association ilihusika sana.
Okay.
Ya lengo la hizi association na hizi movements, just Africans wanted to show their feelings that they were tired with the exploitation, oppression done by the whites toward them.
Naumia.
Kwa of course kwamba ni kitu ambacho inabidi kwamba kifahamike vizuri. Kwa hiyo ilibidi waunde hizi association mbalimbali.
Ha? Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni moja association. Lakini moja association tunaita kwamba Negroes Improvement Association.
Negroes Improvement Association.
Association iliundwa na Marcus Garvey.
Okay. Marcus Garvey.
Yeah, Marcus Garvey.
Okay.
Of course kwamba 1914, mwaka 1914.
Okay.
Kazi ya hii association just to create just to improve ile life standard of Black Americans.
Kidogo yani jamani, maisha kidogo mazuri.
Yeah, maisha kidogo, na kuanzisha na kucreate jobs Employment zile.
Kazi kidogo kwa watu weusi, ajira, ajira.
Yeah, kazi ya jobs zile, ajira, employment opportunity to the blacks.
Yep.
Yeah, for example katika masuala ya hotel ilitengenezwa, laundries zilitengenezwa na mambo, lengo Afrika na wao waweze kujipatia kazi, ajira, na waweze kuimprove hali yao, waondokane na umaskini ambao walikuwa nao.
Okay. Viajira ya kimaisha. Yeah, for real.
Kwa of course kwamba ni jambo ambalo labidi kwamba lifahamike vizuri.
Da.
Lakini vile vile tunazungumzia moja ya association, vile vile tunazungumzia kama vile Muslim Mosque Inc ambayo ilikuwa na Malcolm X.
Okay. Okay.
Yeah, ni moja ya association ambayo iliundwa pale. Kuna National Islam vile vile iliundwa na mtu anaitwa Elijah Muhammad pale National Islam, na movement zingine ambazo ni nyingi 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 ambazo zilikuwepo.
Okay. Okay.
Lakini tunazungumzia hizi ni sehemu ya association, lakini katika movement sasa kuna moja ya movement, civil rights movement.
Okay.
Civil rights movement ni harakati za Waafrika kupigania haki za mtu mweusi awe treated kama raia mwingine yeyote Amerika.
Okay.
Yeah, ni civil rights movement ambayo ikiongozwa na kina Martin Luther King, Malcolm X, Rosa Parks na wengineo wengi.
Okay. Okay.
Lakini kukawa na movement nyingine inajulikana kama Back to Africa movement.
Back to Africa.
Yeah, ilianzishwa na kina Henry Turner, baadaye ikaja kushika kina Marcus Garvey. Yeah, ambayo hii ilikuwa na lengo la kuwarejesha Waafrika nyumbani, ambapo Waafrika walikuwa sasa wanataka kurejea nyumbani, wamechoka na wamekata tamaa kabisa kwamba kupata haki zao kule wakiwa kule, kwamba haiwezekani.
Nyumbani. Haiwezekani.
Na ndani ya Back to Africa movement ilianzishwa kitu kinachojulikana kama the Black Star Shipping Line Company.
Okay.
Hii Black Star Shipping Line Company ni kampuni ya usafirishaji wa meli.
Okay.
Lengo ya hii kampuni just to ship all blacks from America to Africa.
Kuwatoa jamaa wa Afrika kule Marekani.
Na kuwaleta wapi?
Afrika.
Ya kuwaleta wa Afrika. Kwa of course kwamba ni jambo ambalo inabidi kwamba lifahamike vizuri.
Okay.
Kwa Afrika wengi katika kupitia hii kampuni, of course kwamba waliweza kusafirishwa kutoka kule na kurejea Afrika.
Wengi kwa walirudi.
Wengi walirejea.
Okay.
Naenda vitu kama Pan-Africanism. Hizi ni sehemu ya movement. Lakini sio hivyo tu. Walitumia masuala mazima ya poems and songs.
Okay.
Yeah, mashairi na nyimbo. Musician pale walikuwepo. Ndio hapa sasa hip hop ilipokuwa sasa imeanza.
Okay. Okay.
Ya hip hop.
Okay.
Mziki wa kufokafoka.
Okay.
Unafokafoka, lengo uonyeshe hisia, machungu uyatoe, uonyeshe kwamba zile feelings za
Maumivu.
maumivu. Ndio maana mziki wa kufokafoka, kwa sababu ukiwa na hasira na jazba fulani na una talk about the reality.
Misingi ya hip hop.
Yeah, ni ile reality, ukweli kwamba maumia mazingira, na watu hao walikuwa wanafokafoka huku wakivaa chain, minyororo, yani kuonyesha the way Waafrika walivyokuwa wanakamatwa kama slaves na kuvishwa chain zile.
Ukweli. Tumeumia. Minyororo kwamba tume da.
Yeah, Waafrika ilikuwa hivyo, miziki ya kufokafoka, hip hop. Kwa of course kwamba lengo just to show their feelings, kuonyesha hisia zao kwamba we are tired. But then huwezi kumsikia mtu eti anaimba eti napendwa.
R&B. Mapenzi.
Eti napendwa, sijui napendwa. Huwezi kusikia. Kwanza unaweza hata ukawa shooted, kapigwa risasi, kwa sababu unawatoa watu katika track, watu wana hasira, watu wana frustration ya kubaguliwa, wewe unataka kuwatoa katika harakati hizo. Na kwa jambo ambalo la msingi sana lazima lifahamike vizuri.
Okay.
Kwa nyimbo mbalimbali ziweza kutungwa by then kwa ya Waafrika kuweza kujikomboa pale.
Moja kati ya njia moja hapo ya kujaribu. Okay.
Lakini vile vile tunazungumzia masuala mazima ya njia walizozitumia Waafrika. Tunazungumzia zile maandamano, demonstration, riots. Yeah, maandamano mbalimbali yaliweza kufanyika.
Okay.
For example, maandamano ya Montgomery kupinga ubaguzi wa kwenye mabasi ni moja ya maandamano makubwa sana yaliweza kufanyika. Waafrika waliweza kutumia hivyo, lakini walitumia speech, slogans, different speech zilikuwa delivered by then.
Okay. Yeah.
Lengo just to organize and mobilize the African just to fight for their rights.
Okay.
Yeah, different speech were delivered by then. Of course kwamba twazungumzia, for example, labda nikupe Moja ya speech maarufu sana na maarufu sana, of course kwamba ilitokea matembezi marefu sana.
Naam. Okay.
Walianza kutembea hao Afrika. Matembezi haya yalikuwa ni tarehe 28 Agosti mwaka 1963.
Okay.
Yalikuwa mobilized na organized na Martin Luther King Jr.
Okay. Okay.
Matembezi haya yalikwenda of course kwamba mpaka katika ile tunaita Lincoln's Memorial.
Okay.
Yeah, katika uwanja huo maarufu sana kule Marekani unajulikana kama Lincoln's Memorial.
Okay.
Walipofika pale ndo Martin Luther King alitoa speech yake I Have a Dream.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah. Aliweza kutoa hiyo speech maarufu sana duniani.
Moja kati ya speech kubwa.
Yeah. Mkusanyiko huu wakati anatoa speech tunaambiwa walikusanyika watu wazungu, watu weupe na watu weusi. Zaidi ya watu 200,000. Inakadiriwa 200,000 mpaka 300,000. Walikusanyika katika hapa katika Lincoln's Memorial, ndipo Martin Luther King alipodeliver speech I Have a Dream, akionyesha kwamba 100 years still the Negroes are continue to be segregated in all aspects of life.
Zaidi ya miaka 100 wa Afrika.
100 sasa hivi wanaendelea kubaguliwa katika kila nyanja ya maisha. Martin Luther King akaendelea kusema, I have a dream that one day my four little children will live in the nation where they will not be judged by their color of their skin, but will be judged by their content of their character.
Yes. By their colors, their skin. Yes. Martin Luther King. R.
Martin Luther King, I have a dream. Kwamba siku moja watoto zetu, vijana wangu, wataishi katika nchi hii, katika nchi ambapo hawatojajiwa kwa rangi yao au kwa rangi ya ngozi zao, ila watajajiwa kwa tabia zao na mienendo yao na maadili yao na nini ambacho wanacho katika vichwa vyao.
Yes.
Speech Martin Luther King, I have a dream.
I have a dream.
Lakini Martin Luther King ni speech ndefu, kila anapomaliza anaendelea I have a dream, na ndoto.
Yeah. Nina ndoto.
I have a dream that one day, one day, the Red Hill in Georgia, the son of the former slaves and the son of the slave master will sit together on the same table of the brotherhood.
Yeah. Yes.
Watakaa pamoja na kuweza kudiscuss pamoja katika, anazungumzia table of the brotherhood.
Yes. Yes.
Yeah.
Kama ndugu jamaa na marafiki.
Kama ndugu na jamaa. Anakuambia na ndoto siku moja watu wa mataifa mbalimbali, Jewish, wa Katoliki, wa Protestant, wataweza kushikana mikono na kujadiliana mambo mbalimbali.
Yes, I have a dream.
I have a dream.
Yeah.
Kwa hiyo Martin Luther King.
Martin Luther King.
Yeah.
I have a dream that one day on the red hills of Georgia, sons of former slaves and the sons of former slave owners will they be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream that one day, even the state of Mississippi, a state sweltering with the heat of injustice, sweltering with the heat of oppression, be transformed into an oasis of freedom and justice. I have a dream. My four little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today. I have a dream that one day down in Alabama, with its vicious racists, with its governor having his lips dripping with the words of interposition and nullification, one day right there in Alabama, little black boys and black girls will be able to join hands with little white boys and white girls as sisters and brothers. I have a dream today. I have a dream that one day every valley shall be exalted, and every hill and mountain shall be made low, the rough places will be made plain, and the crooked places will be made straight, and the glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together. This is our hope. This is the faith that I go back to the South with. With this faith,
Martin Luther King.
Martin Luther King.
I have a dream.
Yeah. Hapo zaidi ya watu 300,000.
Okay. Yeah, ilikuwa mkusanyiko mkubwa sana.
Inakadiria mkubwa sana by then, kwa mwaka 63.
Yeah. Okay.
Wazungu na nimesema watu weupe na weusi walisikiliza. Na baada ya hapo tunaambiwa rais alikuwa madarakani John F. Kennedy ilibidi amwite Martin Luther King na mwenzie waende White House kujadili.
Yes. JFK.
Yeah.
Okay.
Baada ya kutoka katika hii.
Noma sana.
Yeah. Kwamba kila hata wazungu wenyewe tunaambiwa baada ya kutoa hii speech walifeel kabisa kweli sisi watu wote ni kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Yeah.
Niliona ile kitu wamejaa sana, wazungu walijaa sana pia.
Yeah.
Yeah.
Kwa of course kwamba ni jambo ambalo la msingi sana. Lakini sio speech hiyo tu, toa speech nyingi. We shall overcome.
Okay.
We shall overcome.
Okay.
Kwamba one day we shall overcome.
We shall overcome.
Yeah, yatakwisha haya.
Okay.
Na hiyo ilitokea baada ya kunyanyuliwa.
Okay.
Yeah. Siku moja Martin Luther King alienda kwenye hoteli moja pale katika inajulikana kwamba Manson Motel katika mji mmoja unajulikana kama St.
Okay.
Augustine.
Okay.
Alifika pale Martin Luther King akaingia katika hoteli akaenda kuagiza.
Msosi.
Akaambiwa wewe msosi. Akaambiwa wewe hufai kukaa hapa, wewe mtu mweusi. Ilibidi akakataa, akasema na mimi na deserve kukaa hapa. Ilibidi polisi waitwe kuja kumtoa kwa nguvu Martin Luther King. Pale alipoondolewa ndo alisema one day we shall overcome.
Do.
Na iliambiwa hiyo we shall overcome ilikuwa kama ndio song of the civil rights movements.
Okay. Ndio mwimbo unaotumika.
Yeah. Yani kama wimbo ulitumika kwamba we shall overcome. Baada ya Martin Luther King. Huyu jamaa alikuwa na IQ kubwa sana.
We shall overcome.
We shall overcome. Lakini speech nyingi zilitumika na watu mbalimbali. Anakuambia it's better to die free than to live as slaves.
Kweli.
Yeah, slaves has nothing to fear. Slaves has nothing to lose. The only thing slaves can lose is the chain of exploitation. Slaves hana cha kupoteza.
Hana.
Cha kupoteza ni chain of exploitation. Kwa hakuna cha kuogopa.
Yeah.
Hakuna cha kuogopa. Kwa hiyo ni kupambana na kuweza kujikomboa. Kwa hiyo ni situation ambayo ilikuwepo by then. Kwa moja ya njia ambapo Waafrika waliweza kutumia kuweza kujikomboa kwa kipindi hiko.
Moja kati ya njia.
Kwa of course kwamba ni njia ziko nyingi sana, lakini hizo ni baadhi ambazo walizitumia Waafrika.
We shall overcome.
We shall overcome.
Martin Luther King.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Bana. Of course, moja kati ya njia ambazo watu unajua tumezungumzia struggle toka wiki iliyopita, jamaa walivyohangaika sana, matatizo yaliyowakuta.
Yeah.
Hasa jamaa baada ya hizi njia kutumika, in somehow walifanikiwa.
Walifanikiwa. Walifanikiwa sana.
Okay.
Of course kwamba walifanikiwa na katika maeneo mbalimbali sana.
Okay.
Kwa hiyo kulikuwa na success nyingi sana Waafrika waliweza kuzipata by then.
Okay.
Yeah, success nyingi sana Waafrika waliweza kuzipata.
Sawa sawa.
Moja ya success hasa tunaambiwa mpaka kufika miaka ya mwishoni wa miaka 60 kwenda 70 Waafrika ubaguzi katika education, yeah, ilikufa.
Elimu. Okay.
Yeah.
Kwa watu madarasani nini?
Wa sasa wakaanza kuchanganyika, ingawaje it was a gradual process.
Ilikuwa sio kitoto.
Yeah, taratibu, sio just haikuwa just one day or one night.
Sio kitoto.
Ilikuwa inaenda taratibu, lakini segregation of course kwamba ilipungua sana katika masuala mazima ya education.
Okay.
Lakini vile vile tunaambiwa mpaka kufika mwaka 65 right to vote Waafrika waliweza kupata, of course kwamba ya kupiga kura.
Haki ya kupiga kura.
Rais ya President Johnson aliweza kuintroduce ile Voting Act, of course kwamba iliweza kupata pale kwamba Waafrika wakaweza kupata haki mbalimbali.
Okay. Okay.
Lakini katika masuala ya jobs opportunities Waafrika nao walienda mbali sana. For example, namzungumzia mtu kama anajulikana kama Ernest Morial.
Okay.
Ernest Morial aliweza kuchaguliwa kuwa meya wa mji unaojulikana kama New Orleans. Aliweza kuwa meya wa New Orleans. Kwa ni jambo ambalo la msingi sana.
Okay.
Lakini namzungumzia mtu kama Andrew Young.
Okay.
Andrew Young yeye aliweza kuchaguliwa kuwa ni US ambassador in the UN.
Okay.
Waliweza kuchaguliwa. Lakini success hapo katika position hizo za kisiasa, Waafrika wameweza kushika hadi nchi.
Great.
Yeah.
Obama tumeona kwamba ameshika nchi ambapo zote ni ndoto za nani?
Yeah. Martin Luther King.
Martin Luther King. I have a dream.
Okay.
Kwa of course kwamba ni vitu ambavyo vya msingi sana Waafrika waliweza kuvipata.
Big time.
Ubaguzi katika means of transport, of course kwamba uliweza kukomeshwa katika maeneo mbalimbali hapa.
Okay.
Ni success wa Afrika waliweza kuvipata.
Kwa hapo tunaona ndoto za Martin zina
The way zilivyofikiwa zinafika, yani kweli ndoto za Martin Luther King.
hivi Martin alifariki vipi? Aliuliwa?
Of course kwamba tutakuja kuzungumzia.
Da.
Yeah, Martin Luther King.
Utamu. Da.
Yeah.
Bana.
Kwa of course kwamba ni vitu ambavyo inabidi kwamba vifahamike vizuri. Masuala ya ubaguzi katika masuala ya clubs, hotel, terminals na bus terminals na sehemu zingine zote zikaanza kufanya nini? Kwisha. Lakini Waafrika leo ni very rich katika music industries, katika films industries.
Yeah.
Africa today they are too rich na wameshika uchumi mkubwa sana Waafrika katika masuala mbalimbali, michezo kule. Kwa hiyo ni success ambazo Waafrika walizipata, lakini ni struggle za babu zao ambao walipambana, wakina Malcolm X, wakina Martin Luther King na wakina Marcus Garvey, wakina William Du Bois na wengineo wengi ambao walipambana, ambao walikufa, walipoteza maisha yao kwa ajili ya kupigania haki za mtu mweusi Amerika. Kwa ni kitu ambacho inabidi kwamba kifahamike vizuri. Hiyo ni sehemu za haki tu ambazo mafanikio waliweza kuyapata. Lakini kuna changamoto ambazo walipitia sana watu weusi kule.
Okay. Ambazo walipitia jamaa.
Hizi harakati zilikumbana na changamoto.
Okay.
Lakini changamoto kubwa ni ile part tunasema kwamba the assassination of the Africans black leaders.
Viongozi wa Kiafrika sasa.
Ase walikuwa wanawindwa sana.
Sasa jamaa ndo wanao wasukuma wenzao.
Hawa ndo wanaleta, manake kwa nini siku zote hawa ndo wanaleta conscious, watu wanaelewa.
Watu wanaelewa.
Sasa kuna wale ambao tuna zile anti-blacks movement, there were anti-blacks movements.
Mtu wanaamua kuzikatisha sasa hizi harakati.
Yeah, sasa zile kulikuwa na kundi moja maarufu sana lilikuwa linajulikana kama KK Triple K, KKK, yeah, Ku Klux Klan.
Triple K, yeah. Okay.
Kundi hili lilianzishwa miaka 1860 na yeah, Southern kule katika zile states za South.
Okay. Okay.
Kundi hili ndio linasemekana lilifanya mauaji ya Lincoln, Abraham Lincoln.
Okay. Okay.
Linasemekana ndio limefanya mauaji ya John F. Kennedy, limefanya mauaji ya wakina Martin Luther King, limefanya mauaji ya Malcolm X.
Okay. Okay. Okay.
Kwa black leaders just were assassinated, were killed. Of course kwamba nikwambie tukio moja tu, the way alivyouliwa Martin Luther King.
Yes, Martin Luther King Jr.
Martin Luther King yeye aliuawa akiwa pale, alikuwa hotelini. Ilikuwa tarehe 4 Aprili mwaka 1968.
Okay.
Ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 1968, Martin Luther King akiwa katika hotel moja inayojulikana kama Lorraine Motel.
Okay. Roaring Motel.
Yeah, Motel katika mji wa Tennessee. Martin Luther King alikuwa ametoka katika chumba chake alichokuwepo, kumbe wawindaji pale walikuwa na mwindo anamfuatilia.
Okay.
Yeah. Of course kwamba Martin Luther King akawa shooted pale, walimpiga risasi.
Walimshoot. Okay.
Alipopigwa risasi Martin Luther King ilikuwa saa 12 na dakika 1
Jioni asubuhi.
jioni alipopigwa risasi.
Okay. Okay.
Yeah, saa 12 na dakika 1 jioni PM.
Okay.
Yeah. Akakimbizwa katika hospitali moja, he was rushed katika hospitali moja ya inayojulikana kama St. Joseph Hospital katika mji huo huo, mpaka ilipofika saa 1 na dakika 5 jioni Martin Luther King rasmi passed away.
Okay. Okay. Yeah.
Taarifa zikasambaa kwamba the comrade Martin Luther King
Amefariki.
amefariki.
Yeah.
Kwa of course kwamba wauaji waliopangwa hawa muuaji aliahidiwa kupewa dola 2,000.
Dola 2,000.
Yeah.
Okay.
Yeah, by then.
Kama milioni 5.
Yeah.
Ndio aliweza kumshoot Martin Luther King.
Du.
Kwa of course kwamba hiyo ndo the end of the dreams of the Martin Luther King. Lakini sio Martin Luther King tu, even Malcolm X naye vile vile alipigwa risasi. Malcolm X naye alipigwa risasi, of course ilikuwa mwaka 1965. Mwaka 1965 ilikuwa tarehe 21 Februari mwaka 65, ambapo Malcolm X naye alipigwa risasi na kundi hilo hilo.
KKK. Triple K.
Ya Triple K. Lengo kudhoofisha harakati za mtu mweusi kule. Washaona kwamba watu weusi conscious inakuwa ni kubwa sana.
Wanaelewa sana jamaa.
Wanaelewa sana. Kwa hiyo sasa ni moja ya problems that black faced during the struggle. Kwa hiyo nimesema kwamba haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Mapambano yalikuwa ni mazito sana katika kumkomboa mtu mweusi Amerika kule. Lakini tunazungumzia vile vile kama moja ya changamoto ni kutofautiana katika itikadi.
Okay, yeah.
Kulikuwa na movement, kulikuwa na civil rights movement, kuna back to Africa movement.
Of course.
Wenyewe Afrika kwa Afrika walitofautiana katika itikadi.
Kuna mingine ilikuwa haitaki au?
Yeah, kuna wengine wanasema tutapigania haki za mtu mweusi hapa hapa Amerika mpaka kieleweke. Kama kina Malcolm X, kina Martin Luther King. Hapa hapa. Marcus Garvey anasema no, turudi Afrika.
Turudi.
Kwa tayari of course kwamba tayari waligawanyika wenyewe.
Okay.
Yeah. Lakini tunaambiwa of course kwamba walorudi Afrika walifanikiwa kurudi Afrika.
Walifanikiwa.
Walifanikiwa kurudi Afrika.
Okay.
Ndio akaenda kuanzisha nchi inayojulikana kama Liberia. Yeah.
Liberia, okay.
Ili declare independence mwaka 1847.
Okay.
Yeah, of course kwamba pale ilienda kuanzishwa watu weusi walipokuwa wanarudi kule ndio wakawa wanafikishiwa pale. Yeah. Of course tunaambiwa kwamba Liberia imekuwa pale. Neno Liberia inatokana na maneno mawili. Kuna herufi za mwisho IA. IA ikimaanisha free.
Free, okay.
Inamaanisha no, inamaanisha press. Libero inamaanisha free.
Liberal, okay, ndio, liberal, free, okay.
Yeah, free. Mpaka hapo. IA inamaanisha press. Kwa hiyo unaposema Liberia maana yake ni free press.
Free place. Place. Eneo huru.
Ya eneo huru ambapo Waafrika walikuwa na escape zile torturements, humiliation, oppression and exploitation done by the white toward them. Kwa wakawa the only way, let us back to Africa. Na wenyewe ndo wakawa na statement ya Africa is for Africa to home and abroad. Africa ni Africa tu. Kwa Africa ni ya Afrika, Waafrika warejea Afrika.
Home.
Kwa hiyo kwa sababu ni Afrika, hata tukiwa huko lakini Afrika ni ya kwetu wapi? Wa Afrika. Kwa hiyo turejeeni Afrika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi kwamba vifahamike vizuri. Lakini wenyewe walidiffer katika vivyo katika movements. Wengine walikuwa wanataka peaceful means, wengine walikuwa wanataka mapambano, armed struggle. Wakina Malcolm X walikuwa wanataka armed struggle, wapambane.
Wapambane.
Martin Luther King anasema ni peaceful means. Kwa of course kwamba ni vitu ambavyo inabidi kwamba vifahamike vizuri.
Oh yeah.
Ya walipambana sana. Kwa hizo ni moja ya changamoto kubwa wa Afrika walizokumbana nazo kipindi cha struggle by then. Kwa ni jambo ambalo la msingi sana liweze kufahamika vizuri.
Ni black people in America.
Yeah, black people in America.
Bana, yes.
Yeah.
Sasa hivi tunaona kidogo mazingira sio mabaya, of course kama ulivyosema, tayari watu wameshika uchumi sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Umeona, lakini ubaguzi bado unaonekana upo.
Unaendelea. Siku zote ubaguzi hauwezi kuisha, nishasema. Ubaguzi unapungua.
Yeah.
Yeah. Kuna watu still wanaamini kabisa kwamba wenyewe ndio superior race. Whites are superior race. Kwa kama whites are superior race na black just inferior race. Whites always kwamba wana believe kwamba wao wana deserve just to dominate blacks.
Yaani lazima sisi Afrika tuwe watumwa wao, wafanyakazi wao.
Yeah, hivyo ni vitu ambavyo vipo kwenye mentality zao. Kwa sio kitu cha rahisi kuondoa, kufuta kwa urahisi. Ni miaka na miaka iende, lazima kufuta. Kwa of course kwamba sio rahisi. Wewe mwenyewe unaona kabisa hata kina Eto'o unaonyeshwa ndizi manake nyani mpaka hapo.
Yeah. Ndizi.
Yaani ngumu ngumu ngumu.
Yeah. Mpaka leo bado.
Mpaka leo bado hawezi kunani.
Lakini kwa asilimia kubwa nafikiri ndoto za Martin Luther King zilifikiwa.
Zimetimia kwa asilimia kubwa.
Yeah. Kwa asilimia kubwa.
Yeah, ndoto za Martin Luther King zimeweza kutimia kwa sababu Waafrika leo wana enjoy Wamepata haki zao nyingi sana.
Yeah.
Ubaguzi upo kwa mtu binafsi, lakini si kama sheria ya nchi ambavyo kama ilivyokuwa nini mwanzoni.
Okay. Okay.
Matamshi yanaweza akatokea, lakini sio sheria kama za nchi mwanzoni. Ingawaje kweli kuna vitu vidogo vidogo, lakini sio kama ilivyokuwa miaka hiyo ya kitu hapa tunazungumzia.
I have a dream.
I have a dream.
Moro Online Media.
Subscribe to my channel at Moro Online Media.